Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Samuel Wanambisi. Mimi ni family friend wa John Cena. Huwa ananipea order. Kesho tunaenda kanisani. Sasa akinipatia hivyo naamka tu. Jana aliniambia kwamba ilikuwa saa 7. Ilikuwa saa 7 usiku. Niambia kesho tunaenda kanisani. Saa 3 ameniambia, "Uko ready?" Nikamwambia niko ready. Nasema vuka na kupitia. Na hivyo ndo tumekuja. So mi pia nimefurahia fundisho na tuzidi kumtumikia Mungu. Maana popote ambapo tunaenda tukilitaja jina lake na uamini jinsi mtumishi amesema, yeyote ambayo unaomba Mungu atakuzidishia. So hilo tena ni fundisho ambalo limenipea moyo leo, na tuzidi kumwombea mtumishi pia, na ili anapotuombea Mungu azidi kuwabariki kila mmoja wetu.
Amen. Ndugu Samu, na ujumbe kwa ajili yako. Na hii ujumbe naomba kuitoa tu kidogo, alafu ndani nitaingia na wewe nitakufundisha. Kuna kitu Mungu ananiambia. Ananiambia kwamba mke wako ameshavamiwa. Na roho yenye amevamiwa, kuna ile roho imeanza kumuongelesha. Kuna siku moja nafikiria kuna watu wanajua yenye nasema. Hiyo roho imeanza kumuongelesha, utaamka tu upate ya kwamba amesha change kila kitu. Nakwambia ukweli. Na kwa nini ya change? Nimesema kiundani ndakuambia sana. Inabidi ufanye haraka sana. Uivunje hii roho ya umaskini ili isije kunyima amani katika ndoa yako. Maana wewe unabidi unang'ang'ana sana kujituma, kujituma, kujituma. Lakini kuna falme fulani ambazo ziko nyuma yako. Roho ya limit mahali fulani. Wakati unasonga unaenda kurudisha hivi. Wakati una move inakurudisha, inakurudisha hivi. Inapokurudisha. So inafanya kila mtu anapokuona anakuwa na rejection spirit. Yaani ukianzisha kitu unapata kidogo kikuja, unapata leo mtu amekataa kupea, ama unapata leo imekuwa hivyo, imekuwa hivyo. Hiyo roho ndio ilikuwa imetumwa kwako. So inabidi ufanye juu na chini kwa haraka mapema sana. Na natamani Mungu akinijalia nialike. Natamani kuongea na wewe na familia yako ili niweze kuzungumza kiundani sana. Alafu kisha mke wako avunjiwe madhabahu aelekezwe. Maana tayari kashapata mwalimu.
Unaongea ukweli. Juu unaweza pata, napata kazi nzuri sana, nalipwa more than 100,000 plus. Lakini tu ukipata kazi hiyo kama tu wiki moja anakuwa mzuri. Ama siku 2 ni mzuri. Siku yenye ana change hivyo, unaenda kazini unaambiwa, "Tutakuita. Hakuna kitu umekosa." Si unapata leo uko na amani, kesho hakuna amani. Hii dakika mnaweza cheka, make jokes, the next minute ni shida. So ndo maana nimependa familia ya John Cena sana. Imenisaidia sana juu nikikosa amani anaweza nitoa kwamba twende tutembee. So mi napata amani yangu through yeye.
Amen.
Lakini kuna mambo mengi simwambii. Nishangaa sana. Nakukaribisha anytime.
Nimesema nimefunga ingine kule, tamani mwingine kuongea na wewe, mwingine nitaongea na wewe na mke wako.
Anytime.
Lakini leo natamani wewe ni tajiri Sam. Wewe Sam ni tajiri mkubwa sana. Sitaki sasa John Cena akupee amani, nataka Yesu akupee amani.
Amen.
Natamani kesho hivi John Cena akwambie, "Sam, nipe 100,000 sawa hivi." Ili msonge mbele. John Cena akikuja na gari lake, wewe uko na kwako, huyu mwingine akuja uko na kwake. So natamani hii nyota, mahali John Cena alitoa hii nyota, natamani utafute na Mungu akupatie. Natamani leo kutoka hii madhabahu, mwezi ambao unakuja, mwezi wa 5, uwe na gari lako hata wewe.
Amen.
Na uwe na shamba lako. Na naongea kwa hii madhabahu. Kitu utafanya, mwambie huyu John Cena asikusaidie, akwambie mali alitoa hiyo nyota.
Ameshaniambia.
Amen. God bless you. Mwingine tutaongea, lakini kwa hii madhabahu leo maisha yako ina change kwa hii madhabahu leo.
Amen.
Siwezi lala hapo hiyo wiki yote na mtoke hapa bure. Si Mungu akubariki sana. Kuna mtu yeyote ana jambo? Tumalize ibada, nimechukua muda wenyu eh? Nisaidie microphone.
Mpe huyu ndugu. Mpe huyu. We, nilikuuliza mke wako ako wapi? We, hawa watu wako na mchezo. Na msipoambia mke wa huyu, naisema tu wazi. We, nakwambia ukweli. Ambia Melvin ukweli. Akubali kuoleka ama akuache. Umenielewa nimekwambia? Wewe unaona huyu? Huyu si ati ni usingizi ako na, huyu jamaa ako na stress. Sikufichi. Huyu jamaa ako na stress. Na kuna vitu hapa hata hizi waambie. Wewe ushai moja. Hajakwambia, si ndio? Brother, nataka nikwambie kwa hii madhabahu leo. Kama hii ni ndoa yako, Mungu aipatanishi. Sawa? Na kama si ndoa yako, Mungu akuonyeshe mapema. Kuliko unajua hakuna haja mcheze mchezo ingine. Leo sijui ameenda kwa nyanya wa nyanya, leo sijui ameenda kwa shosho wa shosho. Tutajuaje ameenda kwa shosho wa shosho? Ninaongea kitu ambacho najua mama anajua chenye nasema. So itafika mahali Melvin, sitakubali akuchezee. Umenisikiza? Mimi mwenyewe sitakubali akuchezee. Akiwa anamaanisha ndoa akae kwa ndoa, sawa? Na kama hamaanishi ndoa, hiyo nitaongea na wewe. God bless you. Una swali? Una jambo? Salamia watu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi si mgeni hapa, ninashiriki hapa. Na nafurahi kuona leo tuko wengi, tuko na wageni wengi sana. Na kwa wageni wenye wanijui, mimi naitwa Michael Otieno. Na mimi nimeokoka, napenda Mungu sana. Na pia nimefurahi kuwaona. Karibuni tena. Asanteni.
Mike, Melvin akikuja nawataka na Melvin hapa wangapi? Wawili. Patie ule msaada tumalize. Mama, naomba utafute hao watoto uongee nao mapema. Kabla huyu jamaa, patie huyu we, huyu anajificha pale huyu. Kuna mtu ana ushuhuda? Tuombe. Chukua sadaka yako. Nisaidie basha. Chukua sadaka yako. June, chukua hiyo tupatie ushuhuda. Tusalimie haraka haraka wewe tumalize. Natamani kuwasaidia nyote one by one. Nikiona hivi kuna vitu naona lakini natamani. Hii sababu ya muda huwa tunakuwa hapa na ibada kila Jumatano. Sasa nakupatia. Gawa Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Pia mimi sina mengi ya kurudishia Mungu shukrani kwa maana amenilinda, amenipigania. Sina mengi ya kuambia.
Msitoke toke, wacha tuombe tu mara moja tumalize. Ha?
Muweze kubarikiwa na
Amen. Patia ati Junior kuna ushuhuda. Natamani kuwasaidia wote lakini kwa sababu ya muda. Jumatano huwa nakuwa hapa, Jumanne nitakuwa hapa kwa sababu ya fasting. Jumatano tunakuwa na ibada hapa kuanzia saa 8 ya unabii, nyota joto ambako na kukula na deliverance. Alafu Friday tunaenda mlimani huko Kisaju, kutoka hapa Kisaju ni shilingi 100 tu. Kurudi 100, sema kitu kama 260 kufika Kisaju. Naomba ungane nao. Jumapili ambayo inakuja tutakuwa na meza ya Bwana ambapo watu watakesha mahali hapo wakiwa naomba kuhusu watu wapokee pia kibali, wapokee nyota. Friday watu tunakuwa na mkesha mahali hapa, na pia wana maombi pia watakuwa wanalala mahali hapa Thursday, ama wachungaji watumishi kwa sababu ya kuomba kwa sababu ya watoto wafunguliwe. Chukua tu bahasha, weka ndani dhabihu yako. Jumapili ukija tutakuwa tumeweka bahasha zingine. Tumia tu hizo bahasha kwa leo. Hata kama iko na jina tu tumia leo. Ukipenda uzaitisha kalamu andike jina lako, maana Jumapili tutakuwa na bahasha zingine. Ninatamani sana ujitoe hata kama uko tu job. Jitoe kama huwezi fika hata jioni Thursday ama Friday tuweze kuwa pamoja na wewe. Jumatano fika tu hapa. Mama Wendy, natamani ufike hapa Jumatano ufunge biashara yako ya chips ukuje hapa tuombe pamoja na wewe na Mungu atakubless. Jumatano mpatie Mungu na Sunday peke yake. Utaona umeshinda watu, kwa hiyo utaweka duka yako kubwa sana pale. Natamani mkesha ambaye itakuwa hapa ya watumishi, mkesha ni ya viongozi. Mama, hii mkesha ni yako. Natamani ufike hapa Thursday, ni mkesha ya viongozi. Kama ni kiongozi wa hii madhabahu, wewe Asha nani? Tupatane hapa Thursday, ni maombi ya viongozi, sawa? Maana haiwezekani washirika wanabarikiwa, kiongozi ndiye anaomba shilingi 10. Hapana. Hiyo lazima ituachilie. Haleluya. Jumatano ni ibada ya ushirika wote. Tupatane mahali hapa saa 8 kamili, ni 2 hours.
Friday ni mkesha, kila siku Friday hapa ni mkesha. Saturday waimbaji wote, Mama Wendy akiwa ndiye kiongozi pale na wengine wanaongoza. Kama unatamani kuimba nini na nini, kuanzia hiyo Saturday ibada ni yenu. Ndio mnataka. Hata mimi nikija nitakaa pale, mtaimba, mhubiri, mfundishe, hiyo yote ni yenu tumewachia. Na kuombea ibada ambazo ziko hapa. Sunday ibada yetu inaanza saa 12. Wale ambao wanalala mahali hapa waimbaji watakuwa wanaendelea. Alafu kufunga tumesema ya kwamba ni kufunga. Jambo lingine la pili nikimalizia, tuna welfare. Welfare yetu ili ujulikane wewe ni mshirika wetu hapa hivi. Natamani sana nipate majina zenu ili ninapokuwa hapa kuanzia Jumanne nikiwa nimefunga. Jumanne mimi hufunga Jumanne mpaka hiyo siku zote, hiyo wiki yote niko katika maombi hii wiki kuanzia Jumanne mpaka Saturday, Sunday, maombi ya fasting. Natamani uwe na kadi yako ya welfare. Ili welfare jambo likitokezea ni emergency. Jambo likitokezea inakuwa rahisi sisi kusimama pamoja na wewe. Amen. Welfare card ukichukua mara ya kwanza ni 200. Kwa mwezi inalipiwa tu shilingi 100 peke yake. Welfare. Si pesa ya pastor, si pesa ya mtu, ni pesa zako. Kwa mfano kuna ndugu amekuwa na matanga kule nyumbani. Tulishindwa vile tutaweza enda kumpeleka ama akirudi kumpigia hata pole ama kusimama pamoja na yeye. So welfare ni pesa yako. Jambo likitokezea kwako ni pesa itakurudia tu na kusaidia. Nikika pesa yangu na pesa ya John na yako tuikuletea ikusaidie. Sitakusaidia mali. Kanisa ni ndugu yako. Mimi wewe ni ndugu yangu, mimi ni dada yako. Hata ukiona vile niko hivi ni nyinyi tu, si mtu mwingine. So natamani kanisa tuwe na umoja na upendo. Natamani nilipokuwa nikimalizia, kuna ile we nini yetu iko wapi? Zile kadi ziko wapi? Ile nikupea receipt haraka haraka tu. Receipt iko wapi? Yule. Nipe receipt zangu jamani. Umeweka kwa nyumba sasa zifanye nini kule? Chukua kitabu. Njoo. Njoo. Natamani uandike jina lako hapa. Kuna hii card utaipata, lakini naenda kuzibadilisha hizi card. Kuna vile naenda kuunda kubwa kiasi, alafu itakuwa na jina, hata ikiwezekana nitakuwekea picha yako hapa. So hii card itaonyesha kwamba ni mshirika wetu. Kanisa yetu ya Shalom Zion iko mpaka nje za ng'ambo. Hata Sunday hii kulikuwa kunafaa kukuwa na wazungu wa kuja hapa. Kuna wazungu fulani marafiki zangu. Leo ilikuwa inafaa afike hapa. Hiyo sababu ya jambo moja niliwaambia acha kuja Sunday. So Sunday watakuja. Na bishop pia ametuma pia kuna wazungu pia kutoka kule pande ya kule Mombasa. Wanafaa pia wakuje pande hii. So tukaza Zion Shalom ndio msika.